Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zetu katika imani, tunawapa nasaha pamoja na kuzusia nafsi zetu juu ya swala zima la kumcha yeye Allahu jalla jalalu, na katika ibada basi ni kutafuta elimu kwa ajili yake yeye Allahu jalla jalalu, au kwa ajili ya kutaka radhi yake yeye Allahu jalla jalalu, kwani hii ni amri ya mwanzo kabisa katika Uislamu pale ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
soma kwa ajili ya Mola wako ambaye ameumba. Naam, ndugu yangu katika imani, mtume aliambiwa soma, na ikawa kusoma ndiyo faradhi kubwa kabisa katika Uislamu, kwani huwezi kufanya jambo lolote pasi na kusoma. Leo nipo na ndugu yangu Al-Akhi Muhammad ambaye ametuandalia nasaha kwa wale ambao wenye kutafuta elimu. Naam Al-Akhi, karibu.
Shukran. Bismillahi rahmani rahim. Katika nasaha hizi fupi juu ya swala zima la kutafuta elimu, leo tutawapa shairi dogo tu ambalo linasema: ala la tanalu lilmu illa bisintatin saumbika an majmuiha bibayani dhakaun wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa irshadu lustadh wa tulu zaman. Mshairi anasema huwezi kupata elimu isipokuwa kwa kuwa na mambo sita. Basi mambo sita haya ni yapi? Ni kama haya ambayo tumeyataja. Kitu cha mwanzo, mtu ambaye anatafuta elimu ni lazima awe ni mtu mwenye kujituma, awe ni mtu ambaye anatumia akili, lakini pia mtu awe ni mwenye pupa. Pupa ambalo tunalikusudia hapa ni pupa katika kutafuta elimu. Mtu awe na hamu ya kutaka kufahamu kila jambo ambalo litakuwepo ama limefungamana na elimu. Lakini kitu chengine ni kufuata miongozo ya mwalimu au ya ustadhi. Tunapokuwa tunatafuta elimu, basi tunatakiwa tufuate miongozo ya walimu wetu ambao wanatupa hii elimu. Na elimu ambayo tunaizungumzia hapa sio elimu ya akhera peke yake, hata elimu ya dunia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amesema, wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah wala tanswa nasibaka minad dunya. Kwa hiyo hata katika kutafuta hii elimu yetu ya dunia au elimu ya secular hatukatazwi wala sio haramu, isipokuwa tutafute hii elimu kwa lengo la kuweza kunufaika hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo nasaha hizi tumezitoa kwa vijana wote ambao wanatafuta elimu. Tushikamane na nasaha hizi, tuwe wenye pupa kutafuta elimu, tusikate tamaa wakati wa kutafuta elimu, tutumie wakati mwingi katika kutafuta elimu, tufuate miongozo ya walimu wetu ambayo wanatupa ili tuweze kupata elimu ambayo inastahiki hapa duniani hata kesho akhera.
Naam, ndugu zangu katika imani, kubwa kabisa kuliko yote, sisi wenye kutafuta elimu, mimi Al-Akhi Muhammad pamoja na ewe kijana mwenzetu unatuangalia, epukana na maasi, shikamana na toa yake yeye Allahu jalla jalalu, kwani maasi huondoa neema, na katika neema basi ni ufahamu darasani.
Jalla jalaluhu.
Naam, tunaomba Mwenyezi Mungu atupe elimu yenye manufaa na baraka fi dunya wal akhirah.
Amin.
Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia.
Ndio wenye kuzingatia faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.